Wazee wangu mabwenye, mtanisamehe kwa mila na desturi za huku kwetu tulikuwa tunafundishwa yapo mambo ya aibu huwezi kuzungumza hadharani, lakini naomba mabwenye niwaambie kwamba sasa dunia imegeuka. Tukikaa mabubu watoto wetu wataharibikiwa. Naomba niwaambie vijana, sasa hivi kuna kasi kubwa ya ndoa za jinsia moja. Wanaume wanaoana wanaume kwa wanaume, wanawake wanaoana wanawake kwa wanawake. Kwa dini zetu zote, iwe Waislamu, iwe Wakristu, hata kwa wapagani, kitu hicho hakikubaliki, hakikubaliki kabisa. Vijana, naomba msiingie kwenye makundi hayo. Vijana, naomba msijaribu mambo hayo. Leo hii vijana ninyi hapa Masasi, kama mtaingia kwenye kundi hilo la ushoga, CCM oye! Miaka ijayo tutapata wapi nguvu kazi? Kwa sababu wote mtakuwa ni debwedo tu. Vijana oye! Vijana safi! Lakini Mwenyezi Mungu alipomuumba binadamu alianza kumuumba nani? Siaka Mwenyezi Mungu akaona huruma akamletea nani? Kwa nini hakumletea Saidi? Kwa nini hakumletea Saidi? Isingewezekana. Na kwa nini hakuanza kumleta Hawa baadaye akamletea Dija? Isingewezekana. Sasa Mwenyezi Mungu tusimtoe makosa. Kwanza ni dhambi kubwa. Ninaomba wanaofanya vitendo hivyo kuanzia leo ni marufuku, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshasema tukiwabaini vijana, tukiwabaini akina mama wanaofanya kazi hiyo, tuwaripoti, wachukuliwe hatua na adhabu yao ni miaka 30. CCM oye! Mwenyezi Mungu alipotuumba alisema nendeni mkaijaze dunia. Sasa kama mnaoana wanaume kwa wanaume, mtaijaza dunia? Mkioana wanawake kwa wanawake, mtaijaza dunia? Ndugu zangu, naomba tudumishe mila zetu, tuheshimu mila zetu, tufanye mambo yetu kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha. Kijana, kama unatamani kuoa, tafuta mwanamke mzuri, mchumbie, uoe, uishi naye. Ninawaomba, ninakemea hili kwa sababu tayari serikali imeshaagiza kwamba kila tunapofanya mikutano tuongee. Jihadharini sana na taasisi ambazo zinatoa mikopo nafuu. Jihadharini sana na taasisi ambazo zinafanya semina. Semina nyingi sasa hivi zimegundulika kwamba yapo mashirika ambayo ni mawakala kutoka Marekani wanafundisha masuala ya ushoga. Tujihadhari kwenye majimu. Watu wanasema wanaenda jimu, kumbe kwenye jimu watu wanapata mafundisho. Kwa hiyo ninaomba niyaweke wazi ili pale mtakapokutana nayo mjue namna ya kuyakwepa.